الحمد لله، الحمد لله الذي أنار العقول بنور القرآن وأزال عنها غشاها، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير البرية وأزكاها، سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم الذي جاءنا بقرآن كالشمس في ضحاها وبسنة كالقمر إذا تلاها، فمن سار على هديه واهتدى بهداه سار في النور النهار إذا جلاها، ومن أعرض عن هديه وتمادى في غيه تاه في ظلام الليل إذا يغشاها. أما بعد، قال الله تبارك وتعالى في محكم كتابه التنزيل: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. دعواهم فيها اللهم وتحيتهم، دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام، وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين. صدق الله العظيم. أوصيكم يا معشر الإخوان، nakuhusieni enyi ndugu zangu pamoja na kuihusia nafsi yangu, alaikum bitaati dayan, jilazimisheni sana kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Iyyakum an tuhmilu awqatakum, tahadharini sana kuzipuuza nyakati zenu. Fatandamu yawman ala ma fatakum, mtakuja kujuta siku moja juu ya yale yaliyopita. Ma ahsana ta'atu lishubban, ni uzuri ulioje kufanya taa kwa ujana. Fas'au litaqwa Allah ya ikhwani, fanyeni haraka kumcha Mwenyezi Mungu enyi ndugu zangu. Wa khairu khisali mali ta'atu rabbi, na bora ya mambo ya mtu ni kumtii Mola wake. Wala khaira fi man kana lillahi asiya, wala hapana kheri kwa mtu ambaye anakuwa kwa Mwenyezi Mungu ni mwenye kumasi. Ibadallah, waja Mwenyezi Mungu watukufu, hotuba yetu ya leo kama kawaida hotuba zingine zilizopita, na kawaida yetu tunakumbushana aya moja aya mbili, ili mradi ujumbe ufike. Na leo anwani ya hotuba yetu inasema amani ni neema kubwa katika Uislamu. Amani ni neema kubwa katika Uislamu. Kwa ajili hiyo Muislamu anatakikana awe ni chanzo cha amani muda wote na popote awapo. Mwenyezi Mungu Subhanahu, hata dini yetu ya Kiislamu, ndiyo maana tukianza kusalimiana kabla ya kufanya jambo lolote lazima tuambizane assalamu alaikum, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, bimaana amani ya Mwenyezi Mungu, amani. Na aya nyingi zimekuja katika Qur'ani zinazungumzia amani, na hatuweza kuzigusa zote. Tutaonja aya moja tu ladha yake na ufasaha wake au tafsiri yake, mtu kukaa chini aelekezwe. Lakini aya nyingi da'wahu, aya zimekuja nyingi. Wallahu yad'u ila dari salam, Mwenyezi Mungu anasema salamu alaikum bima sabartum, salamun hii. Ziko aya nyingi na nyinginezo zinazungumzia amani. Hotuba yetu ya leo tutagusa amani. Amani ndugu zangu ni jambo ambalo linatakikana katika Uislamu, hasa limetambulika. Na umuhimu wa amani ni nini? Kwanza, amani ndiyo inasimamisha dini. Bila amani sisi leo tusingekaa tukaja hapa tukaja kuswali. Bila amani hatuwezi kufanya shughuli zetu. Bila amani hautorudi nyumbani kwako sawa sawa. Hivi leo tumekuja kila mmoja na mambo yake kichwani, anayapanga na anayapigilia, anajua baada ya muda nitarudi nyumbani salama. Bila amani hilo halipatikani. Amani inatufanya sisi tukusanyike katika sehemu kama hizi, na hasa amani inasimamisha dini vipi? Mfano, hata katika swala tunakusanyika hivi, tunaambiwa swala ni nguzo, as-salatu imaduddin, swala ni nguzo katika nguzo za dini. Faman aqamaha, atakayesimamisha swala huyo, faqad aqama dina, huyo ndo kasimamisha dini yake. Lakini waman hawa mwenye kuiacha, man taraka, mwenye kuiacha swala, faqad hadama dina, ameivunja dini yake.
Kwa hiyo moja ya umuhimu wa amani, kwanza inajenga dini, lakini amani inaleta mapenzi na watu kuelewana, watu kusalimiana. Amani inafanya watu tufanye kila shughuli zetu tunazozifanya muda wetu, muda wote tunazifanya hizo ziendelee. Lakini pia amani ni kuhifadhi damu, na amani na hifadhi mali, lakini pia amani ni sifa za watu wa peponi. Vipi? Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hijjatul wadaa, na Mtume alihiji hija moja tu, ya kwanza ya mwisho hiyo, na katika maneno yake mazito aliyasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika ile khutba. Khutba ni ndefu, lakini moja ya kipande muhimu na mahali shahidi wa hapa, Mtume anasema inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum haramun alaykum ka hurmati yawmikum hadha fi shahrikum hadha wa fi baladikum hadha ila akhir alhadith. Bwana Mtume anasema inna dima'akum, hakika damu zenu, kama tulivyosema amani na hifadhi damu, watu hawauani, watu hawamwagi damu kwa sababu ni amani. Mtume Muhammad kasema inna dima'akum, damu zenu, hakika damu zenu, mali zenu, lakini pia heshima zenu. Mwenye kufanya kosa la kumuua au kumwaga damu ya mtu yoyote, atakayemwaga damu ya mtu, katika Qur'ani imeelezwa mwenye kuua mtu makusudi, mwenye kufanya sababu akafa mtu makusudi, mtu huyo ni kana kwamba kaannama qatala an-nasa jamia, kana kwamba kaua watu wote katika ulimwengu dhambi yake. Lakini mali pia, mali haiwezi kuhifadhika pasipokuwa na amani, vurugu, watu watapoteza. Lakini pia heshima, itakuwa hamna heshima katika amani. Na kwa hiyo katika moja umuhimu wa kutunza amani ni kwanza kutunza watu, kuheshimu watu, kuheshimiana, damu itunzwe, lakini mali pia zitunzwe. Katika Qur'ani imetajwa kama tulivyosema sehemu nyingi nyingi, na tumesema aya moja vile da'awahum fiha, na hii aya Mwenyezi Mungu maombi yao katika hiyo pepo imeanza nyuma juu yake, innal ladhina amanu, hakika wale waliomwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sisi tuliokuwepo hapa, dhana yetu inakushinda kwamba sisi ni waumini, maana hakika sisi ni waumini. Na Mungu anasema innal ladhina amanu, hakika wale muamini Mwenyezi Mungu, wa amilu salihat, kisha wakafanya vitendo vyema vizuri, ikiwemo kutunza amani. Akasema yahdihim rabbuhum biimanihim, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawaongoza hao kutokana na imani yao nzuri njema. Wapi? Tajri min tahtihimul anhar, katika bustani ambazo zenye kutiririsha mito. Bustani hizo zi wapi? Fi jannati naim, katika pepo zenye neema. Watu wa kheri na watu wenye imani wataingia katika pepo hii, na ndiyo maana akasema da'wahum, akasema maombi yao katika huko pepo, watakaoingia peponi, maombi yao, mtu akitaka jambo anasemaje? Allah subhanahu Allahumma, Mwenyezi Mungu, na kuomba kitu kadha ya Rabbi. Basi mwenye kusema neno hilo, na wanachuoni wanasema katika tamko hili kwamba yeyote akitamani jambo katika pepo basi atasema hilo tamko. Akitamka neno hili basi inamjia malaika wanamletea huyo mtu. Lakini akasema watahiyatuhum fiha salamu, na maamkuzi ya peponi watakuwa ni watu kusalimiana salamu salamu. Mwisho akamalizia wa akhiru da'wahum, mwisho wa kuomba jambo katika mambo yao alhamdulillah, tahmidi, kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo miongoni mwa vitu muhimu katika amani, tunaambiwa sisi pia amani ni miongoni mwa sifa kubwa. Amani ni sifa za watu, ni sifa ya watu wa peponi. Watu wa peponi ni watu wenye amani. Kwa hiyo natakiwa Muislamu lazima awe ni chanzo cha amani na asiwe ni chanzo cha yeye kuleta vurugu. Na sisi wote tunaambiwa ili tuingie peponi, kwanza tumwamini Mungu. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa hadithi ya Abi Hurairah anasema la tadkhulul jannata hatta tu'minu, hamtoingia peponi nyinyi bwana mpaka muamini Mungu. Wala tu'minu, na hamtokuwa waumini wa sawasawa, hata tahabu, mpaka mpendane. Bwana Mtume akasema awala adullukum ala shay idha fa'altumuhu tahabbtum, nisikufahamishe jambo mkilifanya nyinyi Basi mtapendana ili mwingie peponi kwa wingi. Mtume akasema afshu salama bainakum, eneza salamu kati yenu, itangaze amani kati yenu. Eneza nini salamu? Kwa sababu kupeana salamu ni katika kueneza amani. Miongoni mwa vitu ambavyo tunatakiwa tuepukane navyo Waislamu, kwanza vinaweza vikaleta na vikachochea amani kuharibika. Moja, fitna. Muislamu jiepushe na mambo ya fitna. Fitna na fitna ni mbaya, bora kuua mtu. Bwana Mtume akatwambia alfitna, Mwenyezi Mungu, alfitna ashaddu min alqatl, fitna ni mbaya zaidi kuliko kuua. Kwa hiyo haya mambo yote ukiona yakiharibika, ukiona amani haiko sawa sawa, basi ujue kuna kitu hakiko sawa, basi kuna fitna imeingia. Na amani inaanza wapi? Ili tuitangaze amani. Amani kwanza inaanza kwenye wewe, kwenye nafsi yako. Kwanza amani uanze nayo mwenyewe kwenye nafsi yako. Wewe mwenyewe husababishi kuharibika kwa amani kwa wengine. Wewe unatakiwa uwe ni sababu ya kuwekwa amani katika eneo. Na hata sehemu ikitokea kuna watu wamekhtalifiana katika mazungumzo, katika kutendeana biashara zao, basi ukitokea wewe watu wanasema alhamdulillah, kaja fulani bwana, basi lishaisha. Vijana wanasema lishakwisha hilo. Maana yake ni mtu anakuja kusuluhisha mambo. Unatakiwa uanze wewe kwanza, uwe ni mtu wa amani, kisha umwambukize mwenzako amani. Pili, mtu wa amani inatakiwa kwa wapi baada ya nafsi yako? Amani inatakiwa katika familia. Familia yako unaishi nao vipi? Jamani, unapozungumza na mkeo unazungumza kama mke au unazungumza kama uko vitani? Basi wanao wakikuona wanafurahi, baba kaja, au wanakimbia kujificha chumbani. Amani katika familia jamani. Hivi leo kuna mtu akitokeza, basi wanaye wote kama walikuwa wanafanya jambo lao wananyongea, kama vile kuna mtu anakuja kuadhibu, ni mzee wao. Kuna mtu mkewe akiwa hayupo yeye, basi mkewe anaishi maisha ya raha vizuri, akirudi yeye mke anakuwa anaomba yeye, kwa nini basi cha haraka aondoke zake? Amani katika familia. Anza katika nafsi yako, kisha familia yako. Lakini pili, amani katika jamii yako. Unaishi katika mitaa hivi, hapa tumekusanywa na sehemu mbalimbali, kuna watu wametoka magharibi, mashariki, kusikasi, wametoka kila mmoja anaishi katika mtaa wake. Basi hakikisha katika mtaa wako watu wakupigie mfano wa fulani bwana, alhamdulillah. Ishi na watu katika wema, ishi na majirani zako vizuri, usiishi na watu kifujofujo, usiwe ni mtu wa fitna fitna, usiwe ni mtu wa hasadi hasadi. Jitahidi katika jamii wewe uwe ni chanzo cha amani, ukianza mwenyewe katika nafsi yako. Baada ya hapo ikaja katika familia yako, umetengeneza watu wawili watatu. Baada ya hapo inakuja katika jamii, mtaa hapo mmekutana watu safi, mtaa huo, mji huo, nchi hiyo, bara hilo, basi litakuwa na amani, kwa sababu watu wote wamejitengeneza nafsi zao ni safi. Lakini baada ya hapo jamii inaenea sehemu kubwa mpaka misikitini. Misikitini pia watu waishi katika safi, watu wamekaa wamestawi safu moja, hamjui huyu hamjui nani. Kilichotukusanya sisi ni la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah. Umestawi na mtu pembeni humjui kabisa, lakini unaishi naye kwa raha, umekaa naye kwa amani, unamwamini kana kwamba umetoka na nyumba moja. La ilaha illa hakadha. Huu ndio Uislamu bwana. Uislamu natakiwa mkikaa nyinyi Waislamu ni amani, na Uislamu unatambua amani. Lakini mwisho, baada ya jamii, mwisho inaenea katika sehemu kubwa, amani inaenea. Miongoni mwa chanzo cha kuharibu amani tumesema kwanza, fitna, watu waache. Usije Muislamu ukawa ni chanzo cha wewe kuharibika amani katika nyumba, kuharibika amani katika mtaa, kuharibika amani katika wilaya yako na kwenda juu. Isiwe hivyo. Muislamu hataki kuwa chanzo, awe ni chanzo cha amani, si chanzo cha vurugu, fitna, aachana nayo. Lakini pili, watu kuchukiana pasi na sababu, na Mtume akatueleza Waislamu msichukiane chukiane pasi na sababu bwana. Na hata kama mtu ni asi, uruhusiwi kumchukia, uchukie matendo yake, wala usifanye muqataa kwamba usimsalimia yule aswali, bwana yule pale kadha, unamkatia. La, wewe unachotakiwa uchukie matendo yake, lakini yeye umpende ndugu yako huyo. Kuna leo na kesho atasilimu, hapo wewe utakuja kuona aibu. Kwa hiyo tunatakiwa sisi Waislamu lazima watu wapendane, wasichukiane.
Mtume akasema msikatane, msikatane nyinyi na wala msibughudhiane, wala tabaghadu, msibughudhiane bwana. Wakunu, iwani nyinyi ibadallah, hajasema Waislamu tu, ibadallah, mja wa Mungu anaingia yeyote aliyeumbwa na Mungu, hajatajwa imani wala Uislamu. Wakunu ibadallah ikhwana, iwani waja wa Mungu kuwa ni ndugu, kitu kimoja. Waja wa Mwenyezi Mungu kuwa ni kitu kimoja bwana. Fanyeni umoja wenu katika mambo yenu, tengenezeni amani katika mtaa mnaishi, katika mji mnaishi, katika nchi mnaishi, watu wasichukiane. Miongoni mwa chanzo cha kuharibu amani watu kuchukiana. Lakini pili ni watu kuzoazoa yasiyokuwamo. Miongoni mwa vitu vya kuharibu amani ni watu kuzoazoa yasiyokuwako. Watu wanazua kadha, unazua kadha, unazua kadha, hatimaye unaharibu. Miongoni mwa vitu ambavyo havitakiwi Waislamu wafanye hivyo, na haitakiwi Waislamu wawe ni chanzo. Waislamu mambo yao yanakuwa yana mwongozo. Waislamu ndio wenye amani na ndio wanatakiwa waongoze kwamba amani iko katika Waislamu, kwa sababu sisi aya chungu mzima zinaelezea amani. Sisi tunaambiwa ndio watu wenye kuonyesha amani, na hata salamu tukikutana, assalamu alaikum, salamu alaikum, ni amani, amani tu. Kwa hiyo sisi Waislamu tuwe ni chanzo cha kutangaza amani na wala tusiwe ni chanzo cha watu kuanza kuharibu amani yetu. Lakini ni nani Muislamu bora wa kusimamia haya? Bwana Mtume kaeleza, kasema almuslimu, Muislamu wa kweli na wa haki ni yule man salima almuslimun min lisanihi wa yadihi, ni yule ambaye watakuwa salama wenzake, Waislamu wenzake kutoka na ulimi. Bimaana akiona kuna jambo haliendi sawa, mbona kama linataka kuharibu amani ya mtaa ya nyumba, basi huyo neno lake moja tu linakuwa ni maelekezo, neno lake moja linakuwa faraja na kuharibu tafaruku. Huyo akiona jambo haliendi sawa akasema kwa dhati ya Mwenyezi Mungu, kwa dhati ya mafundisho ya mtume wake, jamani hili silo, basi huyo unayemuona bwana ni bora Muislamu huyo, Muislamu wa kweli huyo. Lakini kwa mkono wake pia katika kuzungumza, lakini pia katika mkono wake lazima tuhakikishe sisi ni wenye kuzuia kila chanzo cha amani, kila chanzo cha kuharibu amani, basi sisi tuwe mbali nayo, sisi tujitenge na tuhakikishe, kwa sababu ni Waislamu wa kweli, basi tuwe Waislamu wa kweli katika vitendo. Tusiwe Waislamu wa kweli wale Waislamu vijana wa leo wanasema Waislamu oya oya, basi wewe jambo likitokea humo lisilotokea humo hautakiwi. Umeambiwa wala takun immaa, usiwe ni bendera upepo wewe Muislamu. Muislamu anatakiwa asiwe bendera upepo, awe na msimamo. Dini yangu inanielekeza hivi bana. Hata kama kuna majambo unayoona hajakaa sawa, basi kuna utaratibu wake wa kuyaelekeza, si kuharibu na wala si kuvunja. Kwa hiyo kinachotakiwa Muislamu awe na msimamo kwanza, tangulize dini. Dini ndio jambo la kwanza, na wala usifuate upepo. Mtume akakataza, wala takun imma in ahsana nas ahsanna, wakipatia watu na wewe humo, wa inazawa sana, wakikosea tumekosea sisi. Muislamu huyo hatakiwi, anatakiwa Muislamu mwenye kufikiri, Muislamu mwenye kutumia elimu yake vizuri na maarifa yake. Kuna vitu vinatakiwa vitumie maarifa ya elimu, lakini kuna vitu vinatumia akili. Na sisi dini ndio kila kitu kinatuongoza. Lazima tufuate mwongozo katika Uislamu wetu na tufuate Uislamu unaelekeza nini katika swala zima la amani. Kwa hiyo mwisho wa hotuba yetu fupi ya leo, Muislamu yoyote inatakiwa kwanza yeye awe ndio chanzo cha amani katika eneo aliko, aanze mwenyewe nafsi yake kuitakasa nafsi yake, lakini pia atengeneze familia yake na azungumze na familia yake, mwanangu, binti yangu, makundi sijui kitu gani, kufuata mkumbo haitakiwi. Mi baba yako ndo nakuongoza wewe, fuata moja, acha mbili, familia. Tatu, hakikisha katika kudumisha amani jamii nzima unaielekeza. Hivi kuna watu wamebeba majukumu ya kijamii, kuna watu katika jamii ni viongozi, wakisema wanasikilizwa. Basi hakikisha jamii yako inakuwa salama na wala si Yenye kudhurika. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie sisi ni wenye kutunza amani katika nchi yetu na katika miji yetu, na tuendelee kuiombea nchi yetu iweze kuendelea na amani hii iliyokuwa nayo ni tunu, kwa sababu siku zote neema mtu haioni akiwa nayo, ngoja siku imtoke ndo atakuja kujuta. Tunashuhudia katika baadhi ya sehemu namna miji, nchi zilizoharibika. Tuweze kuiombea nchi yetu hasa kwa nia kumwomba Mwenyezi Mungu aendelee kuidumisha amani yake, lakini kuombea dua waliopewa jukumu hili akiwemo kiongozi rais. Mwenyezi Mungu amjalie kila la kheri pamoja na wasimamizi wake waweze kutuongoza sawa sawa katika nchi yetu. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Wallahu tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi al-muhtadun wa idha quri'a al-Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qa'ilin 'azim fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Salamun hiya hatta matla'il fajr. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil 'azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-'azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah, alhamdulillah hamdan kathiran kama amar. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah irghaman liman jahada bihi wa kafar. Wa ashhadu anna sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi min ba'dihi, amma ba'd. Ibadallah, ittaqullaha min sama'i lahu wa fudul al-khabar wantahu amma nahakum anhu wa zajar. Qala Allah ta'ala mukhbiran wa amira, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma salli ala an-nabi ar-rahma wa shafi'il umma adada ma ahata bihi ilmuka wa ahsahu kitabuka wa dhamma wa ala alihi wa sahbihi wa man nasarahu fi kulli muhimma, khususan minhum dhil asli al-ariq amir al-mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq wa ala zahid al-awwab an-natiq bisawab amir al-mu'minin sayyidina Umar ibn al-Khattab wa ala jami' al-Qur'an man istahya minhu malaikatu ar-Rahman amir al-mu'minin sayyidina Uthman ibn Affan wa ala asad Allah al-ghalib amir al-mu'minin sayyidina Ali ibn Abi Talib. Allahumma arda an jami'i sahabati al-kiram ajma'in. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina al-batila batila warzuqna ijtinabah. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma aminna fi awtanina ya arhamar rahimin. Allahumma aminna fi awtanina ya dhal jalali wal ikram. Walhamdulillahi rabbil alamin. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkuru Allaha al-'azima yadhkurkum washkuruhu 'ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un wa aqimis salat.